Oya bibi ya bibi ola lolia la la la. Mayo ya
Ni wewe tu, ni wewe tu, Bwana, ni wewe tu, Mwokozi Yesu.
We worship you, Lord. We worship you, Son of God. We worship you, Lord. Omakerezeketimalos. Oya badagada. I pronounce as you are God Almighty. Revelation to us simplicity, that we may understand your perfect will. Speak to us, wisdom to us. Yazoka lepadada. Yagobalozana. I worship you, Lord. I love you, Master. Oh, I love you. Oh, eh, oh. You are all that matters. You are all that Father, we thank you. You are all that matter. It is you we need. Oh, it is you we love. I pray, even Lord God, the blessing of every one of us in this house. I pray, Lord, the size I shall be great. Thank you for a great day. The day shall be blessed. I pray, remember, this house be blessed, oh God Almighty. Such a one night will be offended, but lives be transformed, destiny be changed for the glory and honor of your name. I love you, mighty God. I love you, King of glory. I love you, Lord Jesus. Holy Spirit of God, I love you. Have your way in us. Have your way in my heart, in my spirit. Have your way in every situation. You are gracious. Amahosa hita lakapa. We glorify your name. We magnify your name. You are holier. You are faithful. In Jesus' mighty name, we pray. Somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya sifa. Sifa na shangwe. Hallelujah. Glory to God. Mwisho wa jambo ni mwema kuliko mwanzo wake. Na tunamalizia wiki kwa ushindi. Nasema popote utakuwa, utakuwa mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kufika. Bwana akubariki sana. Unaenda mbali na huwezi ukazuilika. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me in all things, may have an abundance for every good work. Amen and amen. Ikawa sehemu yako. Hallelujah. And I want us to appreciate and honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu, tuwaheshimu wazazi na tunashukuru Mungu kwa baraka kuu. Amen. Na kwa sababu ya wewe umefika na jirani yako, naomba tumuenzi. Ni mtu wa maana sana. Kama ungefika, sijui ingekuwaje, lakini wewe umepatikana. Bwana akubariki. You are an ambassador of Christ, unawakilisha mbingu na Bwana naye ataonekana kwa maisha yako. Asante kwaya, kwaya kimataifa, wapigie makofi. Asante sana, Bwana awabariki, tuongoza vizuri sana. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana. Genesis chapter 11. Genesis chapter 11 verse 5. Acha nianze verse 1. And the whole earth was of one language and of one speech. Verse 4. And they said, Go to, let us build a city and a tower, whose top may reach unto the heaven. And let us make us a name, lest we be scattered abroad upon the face of the earth. Verse 5. The Lord came down to see the city and the tower which the children of men builded. And the Lord said, Behold, the people are one, and they have all one language, and this they began to do. And now nothing will be restrained from them which they have imagined to do.
Go to, let us go down and there confound their language, that they may not understand one another's speech. So the Lord scattered them abroad from hence upon the face of the earth, and they left off to build the city. I also want to read chapter 18, verse 16 of Genesis. Genesis 18, verse 16. Chapter 18, verse 16. And the men arose up from hence and looked down Sodom, and Abraham went with them to bring them on the way. Verse 17. And the Lord said, Shall I hide from Abraham that thing which I do, seeing that Abraham shall surely become great, and all the nations of the earth shall be blessed through him? Verse 19. For I know him, that he will command his children and his household after him, and they shall keep the way of the Lord, to do justice and judgment, that the Lord may bring upon you, Abraham, that which he spoke of him. Verse 20. And the Lord said, because of the cry of Sodom and Gomorrah is great, and because their sin is very grievous, I will go down and see whether they have done altogether according to the cry of it, which is come unto me. And if not, I will know. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. May the Lord bless the reading of his word. Tumekuwa tukiongea kuhusu the power of the commanded blessing. Na tukasema the commanded blessing are commanded where there is unity. Mahali ambapo kuna umoja na wapendwa wako pamoja na wanafanya mambo kwa pamoja, pale Bwana huamrisha baraka. Na ningependa nitumie haya maandiko kuangalia mambo fulani, na ningependa nianze nyuma kidogo. Oh, sorry. Ningependa nianze Genesis chapter 10 verse 8. Maandiko inasema, and Cush begat Nimrod and began to be mighty one on the earth. Verse 10. And the beginning of his kingdom was Babel and Erech and Akkad, which Akkad and Calneh in the land of Shinar. Maandiko inaanza mahali tumesoma mwanzo, inasema Bwana, maandiko inasema kwamba dunia yote ilikuwa na lugha moja na walikuwa na usemi mmoja. Kumbuka hii ni baada ya Mungu kuangamiza dunia ile ambayo ilikuwa, na akaanza dunia ingine ambayo ilikuwa ni Nuhu na watu wake ambao walikuwa wameponea, the eight people. Na maandiko inasema ikafika mahali, hii ilikuwa ni baada ya uovu kwa mwingi na Mungu kuangamiza dunia. Na kisha Nuhu, baada ya Nuhu kuponea ama baada ya Nuhu kuokolewa na Bwana, maandiko inasema wale watoto wake watatu, kukawa na uzao wao. Na mahali nimekusomea hapa chapter 10 verse 8 inaongelelea kuhusu uzao wa Nuhu. Inasema inaanza kuelezea genealogy ya Shem, inaelezea genealogy ya Ham. Na wakati ameanza kuelezea genealogy ya Ham, anafikia mahali verse 8, anafika mtu ambaye anaitwa Nimrod. Na akifika pale anadraw taswira tofauti. Anaanza kutuelezea Nimrod nani. Anasema this Nimrod, he began to be mighty on earth. Yaani dunia imeanza, lakini kuna mmoja ameanza kuwa mkuu.
Hao wengine maandiko inaendelea kusema, lakini haisemi chochote, inapita. Lakini ikifikia huyu Nimrod inaanza, he began to be mighty on earth. Akatambua siri moja ya kuwa mkuu, yaani kukawa na siri of greatness. Nyuma yake hakuna mwingine amekuwa mkuu, lakini yeye ameanza kuwa mkuu. Naomba kwamba hata kama kwa genealogy yenu hakujakuwa mtu ambaye amekuwa mkuu, utaanza kuwa mkuu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe utapokea neema ya kuwa mkuu kwa hii dunia. Huyu Nimrod hajaona wengine wakiwa wakuu, lakini yeye akaanza kuwa, akawa wa mwanzo na kuombea kwamba Bwana atakusaidia. Wale wengine wa kwenu hawajafika, utakuwa wa kwanza kufika. Mahali hawajaweza kuwa wakuu, utadhihirisha kwamba kitu kizuri kinaweza kikatoka kwenu. Na maandiko inatuambia kwamba mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Haleluya. Okay, pause hapo. Maandiko inatuambia hivi chapter 11 kwamba huyu Nimrod akaongoza dunia yote, ambao walikuwa na lugha moja. Kwa hivyo walikuwa wanamsikia akiwaongelesha, wanamsikia, na akawa kiongozi wa watu wakubwa. Akatambua siri ya kuwa mkuu, ama siri ya kwenda mbali, ama siri ya kuachieve anything big ni partnership, ni kuwa na umoja na wengine. Akajua akiwa peke yake hawezi, na kwa hivyo akaita watu wote wa ulimwengu pamoja. Akajua kuna power in unity, akajua kuna commanded blessing ambayo inakuja watu wakiwa pamoja, na akakusanya ulimwengu wote. Nafikiri wakati nasema the whole earth was with one language, nafikiri ni hao wa Shem, Ham na huyo mwingine, hao wote, hizo familia zote, uozo wote, akaleta dunia yote pamoja. Na maandiko yanasema walipokuwa wanatembea walikuwa na usemi mmoja na lugha moja. In other words, walikuwa na unity, walikuwa wanakubaliana. Lakini sikia, maandiko yanasema they said, verse 4, wakasema tujijengee mnara, tujenge mjengo mji na mnara ambao utafika mbinguni, ili tujijengee jina, tusije tukatawanyika. Sikia hapa, maandiko yanasema the thing I have feared the most has befallen me. Na kuombea utakuwa shujaa, hautaogopa kitu chochote duniani, kwa maana kile ambacho unaogopa shetani anajua kukileta, anajua ako na tendency ya kumanufa ama kutengeza njia kile ambacho unaogopa kikujie, lakini wewe utaogopa, utakuwa shujaa kwa hii dunia na utaona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo ile woga ambao walikuwa nao, wakasema tutajijengea mnara ili tusitawanyike. Na maandiko yanasema Bwana mwenyewe akiwa mbinguni, Nimrod, okay, akawaambia tutatengeza bricks. We will make bricks and we will burn them. Tutayachoma mpaka yawe magumu kabisa, ili kile ambacho tutajenga kitakuwa kina uwezo. Na maandiko yanasema wangetumia lami kama simiti. Sijui lami walikuwa kama seruji. Na Mungu akiwa mbinguni akasema acha niteremke nikaone. Kuna kilio ambacho ninasikia, kuna mambo ambayo ninasikia, kuna mjengo ambao unatokezea na wana wa mwanadamu. Sasa umeme. Kuna kitu ambacho wanajenga, kuna mji ambao wameanza kujenga, Mungu akiwa na wanasema wanaujenga mpaka ufike mbinguni. Mungu akasema acha nishuke nione. Sikia, mahali ambapo kuna unity ina trigger hata Mungu kuja kuona. Sema amen. Kama ni unity nzuri anakuja kustrengthen na kufanya vizuri. Kama ni unity mbaya anakuja kusikata. Maandiko inasema wakasema acha tujenge. Naye Bwana akiwa mbinguni akasema acha niende nikaone ni nini hicho wanadamu wameanza kujenga. Najua nimewaumba kwa mfano wangu, wana uwezo wa kujenga. Sikia, kile ambacho unaona ni kama hakiwezekani, inawezekana. Najua kile inaingia kwa mind yako, watu wangejenga hiyo ifike mbinguni. Mungu anasema hivi, wakianza kufanya hivi hakuna jambo ambalo alitakuwa ngumu.
Kwa lugha nyingine, kama sitawatawanya, hii mnara itanifikia huko mbinguni. Yale ambayo unaona yawezekani kwa umoja, with unity, yanawezekana. Sema amen. So Mungu akasema hivi, and the Lord came down to see the city and the tower. Bwana alipokuja kutoka mbinguni akaangalia ule mji na ule mnara. The Lord said, behold, akasema tazama, wako na lugha moja, wako na usemi moja, hakuna jambo ambalo litawashinda kama wataendelea hivyo. Na kwa hivyo akasema nitabidi niwatawanye, kwa maana they are intent, kwa sababu mawazo yao ama kile ambacho wanafanya ni kibaya. Na Mungu akatawanya lugha zao. Maandiko inasema akachafua lugha, usemi wao, akaufanya usemi wao wasio wa kuelewana, na kuombea kwamba wale ambao wanakusanyika, Bwana akasababisha andiko likatimia ambalo linasema adui akija kwa njia moja atatawanyika njia saba. Ay, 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 ay. Oh my God. Maandiko inasema hivi, Mungu anamwambia Israeli, na nitaivati hata niseme kwamba kama utatii neno langu kikamilifu na kuzishika sheria na kuzifanya, hizi baraka zote zitakujilia. Deuteronomy chapter 28, I think verse 7 inasema kwamba, ama 47, I think 14 inasema kwamba adui zako wakija kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Na kwa laana anamwambia kwamba lakini kama utatii, wewe utakimbia kwa njia saba kwa maadui zako. Hiyo ni kwa kumwambia hivi kwamba wakija watatawanyika, kwamba mimi nina uwezo wa kutawanya maadui na nina uwezo wa kukuweka ukae pamoja, ukae in unity, kwamba ukiwa united utashinda, adui atatawanyika. Nimekuja kukuambia when we are united, adui akija atakimbia kwa njia saba, sababu ya unity.
Amen. Amen.
So Mungu akasema hakuna jambo ambalo litakuwa ngumu kwao, na acha tutawatawanya wasielewane. Akatawanya akachafua usemi wao, wakawa hawawezi wakaelewana. Naomba kwamba kama kuna watu ambao wanaungana ili kusababisha ama kuungana kwa njia moja ama nyingine, kuhakikisha mambo yako yaende vizuri, Bwana akawatawanya usemi wao na fikira zao, wakachanganyikiwa wasifaulu kwa jina la Yesu. Haya majira ya pili ya mwaka ukaone ushindi wa Bwana kwa njia ya ukuu, ukatembea kwa milango ambayo imefunguka.
Amen.
Bwana akawatawanya, akasema hii ni rahisi, hii hata si vita ya kupigana. Wajua Genesis anasema sitashindana na kiumbe ambacho nimeumba. Kwa hivyo Mungu akajua hapa hii lugha ni mimi nimewapea, ni kuwatawanya, ni kuichanganya, ni confusion. Akawachanganya wakawa hawaelewani. Na hivyo maandiko yanasema ule mnara ukakomea pale, ile agenda ikakomea pale. Lakini sikia hapa, Mungu ni mwema. Wakati imekomea pale, huyu mtu anaitwa Nimrod. Mungu hana shida na mtu ambaye, Mungu anapenda mtu ambaye ako na seed of greatness ambayo ndiye anaiweka. Anapenda kile Mungu hapendi ni evil agenda. Kwa hivyo huyu Bwana ukuu wake hukuishia pale. Mahali ambapo tumesoma na wewe chapter 10 verse 8 inaanza kukuelezea sababu alikuwa mkuu. Utawala wake vile uliendelea, mwanzo wa ufalme wake. Tuko verse 9, chapter 10 verse 9. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa ni Babeli. Sikia. Hiyo Tower of Babel, hiyo ambayo imetawanywa. Maandiko yanasema utawala wake ukaanzia pale. Na kuombea kwamba Bwana atakupea dominion. Kama Bwana anaweza akakubalia wenye watu waovu, hata wao wakuu, hata wao ukaonyeshe na ukadhihirishe mbegu ya ukuu kwa maisha yako. Bwana akaonekane na ukuu ndani yako ukadhihirike. Andiko inatuambia Mungu, verse chapter 18, and the men arose from thence and looked. Okay, chapter 18 of Genesis inaongea kuhusu Abraham. Inasema watu watatu wakamjilia Ibrahimu akiwa amepumzika kwa mti. Sijui alikuwa amechoka na nini, pengine ilikuwa ni mchana.
Lakini walipomjilia akaona watu watatu wamesimama. Alipoamka akawapokea kwa furaha na akawaambia, ngojeni niwatengenezee chakula. Akawaambia, kama nimepata kibali mbele zako Bwana. Akatambua ni Mungu amemtembelea na utatu, na kwa hivyo akafanya jambo la haraka, akafanya wepesi kutengeza kitu ambacho ni kutoa sadaka kwa lugha nyingine. Na Mungu alipokuwa akipokea sadaka yake, alipomkubalia, akaanza kumtabiria, akamwambia yale ambayo umengojea miaka na miaka, mwaka ujao season kama hii yatatimia kwa maisha yako, kwamba Isaka atazaliwa. Sarai akaanza kumuuliza Sarai yako wapi? Why? Sababu amejua wakati wa kutembelewa kwake. Na kuombea kwamba utajua majira, utajua, utakuwa kama wale watu wanaini ambao walijua majira ya kutembelewa, ambao walikuwa sensitive in the spirit. Utakuwa kama wana wa Isaka ambao walijua majira na nyakati. Abraham pia akatambua the spirit of discernment ndio nakuombea ikawa juu kwa maisha yako. Wajua napenda Jehoshaphat. Anamuuliza kuna nabii ambayo unaweza ukasikia wanaenda kwa Elisha, anapewa unabii, wanaenda kwa vita. Anaenda kwingine, anatabiriwa na mtu ambaye Second Chronicles chapter 20, ambaye ana jina hajulikani, lakini anasema believe in the prophets, in the Lord your God you shall be established. Believe also in his prophet. Huyu nabii hajawahi tabiri, lakini ametabiri. Jehoshafati akashika, akajua hilo neno la Bwana, na akawaambia hata kama hana jina, amini nabii wa Bwana and you shall prosper. Nimekuja kukuambia kwamba ukiendelea kuamini neno la kinabii utafaulu na utafanikiwa.
Amen.
Abraham akatambua, Jehoshaphat akatambua at one point, akauliza kabla tuende Ahab, kabla tuende kwa vita, hebu nijue tusikie kutoka kwa Bwana. Akaita manabii wake 400 wakatabiri. Akasikiza, akamuuliza hakuna nabii mwingine wa Bwana, sababu akisikia hao wengine te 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 te, anasema hapana, hiyo si ya Mungu. Mwingine anaongea mengine, nasikiza a. Aliposikia Mikaya akajua that is it. Na kuombea Bwana atakusaidia, utakuwa na uwezo wa kupambanua na kuelewa sauti ya Bwana. So Ibrahimu alipofanya hivyo, Bwana akamwambia, akamtabiria mambo mema. Kisha maandiko yanatuambia hivi, wale watu wakatoka pale na wakasema wanaenda Gomora, lakini kabla waende, sababu Ibrahimu ametambua jambo, wakawa hawawezi enda. Mungu akasema nitamficha Ibrahimu jambo lolote ambalo nikiona atakuwa mkuu, nikijua familia zote za dunia zitabarikiwa kupitia kwake, nitamficha nini? Na akasema hivi, for I know, sikia verse 19, for I know he will command his children. Ayayaya, ninajua ataamurisha watoto wake. Naomba ikawa ushuhuda wako mbele za Bwana. Aseme ninajua mtu wa Nyali West ataamurisha watoto wake, atafundisha jamii yake, atafundisha his household kunihusu. He will command them, his children, his household after him, and they shall keep the way of the Lord. Atawafundisha na atawaamurisha kufuata njia za Bwana. Hata kuwa kama Eli, atafundisha na ataauthorize, atacommand, ataamurisha wafuate njia za Bwana. Kwamba ikawa ni ushuhuda wako kwamba watu wako na watoto wako utawalea na kuwafundisha njia za Bwana na hawata divert. Sema amen. Na kwa hivyo anasema verse 20, anasema and the Lord said because the, akasema sababu ya kilio cha Sodoma na Gomora, because, kwa sababu ya dhambi zao, verse 20, verse 21, I go down now, nimeteremka sasa nikaone kama yale nasikia ni kweli. Kama ni kweli tajua. Mungu akisikia, sikia, hawa watu wa Gomora walikuwa na spirit moja, they were united in one accord kufanya uovu, walikuwa wameazimia wote. Na kwa hivyo Mungu kile kilio chao, yaani dhambi yao, sababu ya ule umoja ikawa Mbele za Bwana iko nyingi sana. Ikasababisha Mungu ashuke, ajue ni kweli. Na Ibrahimu akaanza kuomba, akamwambia ukipata watu 50 na kuomba. Baada ya kuplead, akamwambia nikiwapata sitaangamiza nchi, lakini kama sitawapata nitaharibu ile nchi, nitawaangamiza. Akaplead mpaka akafika 10. Akamwambia hata kwa watu 10 I will spare them. Lakini guess what? Mungu hakupata watu 10. Watu 10 walikosekana Sodoma na Gomora. Alipata Luti na mke wake, binti zake wawili na kina nani? Na wale hawakufika 10. Kwa hivyo ile nini ikaangamia, hawakufika quorum. Naomba kwamba Bwana atatusaidia, tutajua zile baraka ambazo zimewekezwa na tutakuwa partaker of the same. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ukanisaidie Bwana, nikatembea kwa baraka zako zile ambazo zimeamrishwa kupitia Bwana kukusanyika pamoja, zikawe sehemu yangu kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Napenda uchukue sadaka yako nzuri, tumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa ni paybill 991070, account 2A Nyali West. M-Pesa paybill. Ndio sadaka mbele za Bwana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana tukitoa sadaka zetu, ukabariki kila mtoaji, pasiwe ambaye atapungukiwa, tukatembee kwa baraka zako za ajabu. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. So, amen. Chukua the best you have. Pia kama uko na fungu la 10, tayarisha fungu lako la 10, isiwahi kukosekana kwa madhabahu ya Bwana. Kuna baraka the commanded. Kuna zingine the commanded, 7 of them by the reason of tithing. Inakuwa ni sehemu yako. Kwamba leo tuko na kesha ya nguvu sana. Kama umetoa, simama kwa miguu yako. Tukusanyika hapa. Naomba usikose. Hii itamaanisha a lot as far as this second of half of the year is concerned. Kesha itamaanisha a lot. Kwa hivyo usikose. Amen. Jitayarishe na uje ukiwa tayari kubadilisha mambo, kwa maana utayabadilisha na utaona Bwana akitenda makuu. Baba, asante kwa kila mmoja. Naomba jinsi Bwana umekuheshimu wakaheshimike siku ya leo, wakatembee kwa mlango iliyofunguka. Baraka zako, the commanded blessing, Bwana, zile ambazo umeamrisha asubuhi ya leo, wakatembee nazo kwa jina la Yesu Kristo. Asante, neema ambayo fanya kwa nyumba ikafanyie kila mmoja kazi siku ya leo, na malaika ulinzi ambao linda nyumba akalinda tukitoka jinsi ametulinda tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Salimia watu wawili watatu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Asante. Bwana akubariki. Amen.